Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika uwanja wa Mkapa, basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USM Alger kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo mchezo huu ni mchezo wa mkondo wa kwanza ambao umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kupoteza kwa bao 2-1, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine kutakuwa na mchezo wa marejeano kule katika nchi ya Algeria. Kwa upande mwingine tumeweza kuishuhudia mechi hii ilikuwa ni mechi ya kibabe kweli kweli, kwa sababu tumeweza kuishuhudia klabu ya soka Yanga ikiwapa upinzani klabu ya USM Alger, huku USM Alger wakiwapa upinzani klabu ya soka Yanga. Ndio maana wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-1, ambapo kwa upande wa goli la USM Alger lilipatikana katika kipindi cha kwanza dakika 32, Aymen Mahious alipatia klabu hii bao la kuongoza. Lakini kipindi cha pili kupitia kwa Fiston Kalala Mayele akipokea pasi safi kutoka kwa Mudathir Yahya akaweza kuipatia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la kufutia machozi na kuifanya Yanga kuwa goli 1-1 dhidi ya USM Alger. Lakini haikuchukua muda mrefu, dakika ya 84 kupitia kwa Ismail Meril akaweza kuiandikia klabu ya soka ya USM Alger goli la pili na kufanya matokeo kusoma bao 2-1. Kwa sasa Yanga ili kuweza kutoa ubingwa huu wa Afrika kule katika nchi ya Algeria wanatakiwa kushinda goli 2-0, kushinda goli 3-1, yani wanatakiwa kufunga magoli mawili zaidi kuliko ya magoli haya mawili ambayo wameyashinda USM Alger. Kwa hiyo Yanga wana kibarua kizito kwenda kusawazisha makosa yao kule katika nchi ya Algeria. Kama ni Mtanzania na mzalendo unaamini kwamba klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kupindua matokeo huko katika nchi ya Algeria, embu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako siku ya leo, nani wa kulaumiwa kwa matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, ikumbukwe kupitia kocha msaidizi wa kikosi cha Yanga Sports Club aliweza kupewa maneno ambayo si ya kimpira na msemaji wa klabu ya soka Yanga Ally Kamwe, ambapo Ally Kamwe ifahamike Mei 26 katika viwanja vya Zakhem Mbagala jijini Dar es Salaam aliweza kutoa maneno ya kashfa kwa kocha msaidizi wa kikosi cha Simba Juma Ramadhani Mgunda. Lakini kwa upande wa kocha Juma Mgunda ameweza kujibu kashfa hizi, ambapo kwa upande mwingine Ally Kamwe aliweza kuuliza swali kwamba kati ya Andazi na Mgunda bora nani, akimaanisha kwamba kwa upande mwingine aliweza kuuliza kati ya Andazi na Mgunda wewe unachagua nani, na watu waliokuwa pale katika viwanja wakaweza kumchagua Andazi. Kwa hiyo Juma Mgunda ana thamani ya Andazi. Kwa hiyo kwa upande mwingine kupitia Juma Mgunda ameweza kujibu na kusema hivi: sijui kinachopelekea mimi kuwa miongoni mwa kampeni ya matusi na kunidhalilisha. Nilidhani kampeni ingekuwa ni ya kushinda fainali kuliko hiki alichokifanya mwanangu Ally Kamwe. Kama nilipaswa kutukanwa ili Yanga ishinde, basi nimekubali ili taifa langu lijivuniwe. Tusiposhinda nitashangaa sana, kwani tumefungwa wakati kilichotakiwa kifanywe kimefanywa juu yangu na familia yangu. Huyu ni kocha Juma Mgunda ambaye kwa upande mwingine aliweza kutoa maneno yao, na kilichotokea katika uwanja ni klabu ya soka ya Yanga kuweza kupoteza kwa goli 2-1. Kwa hiyo kwa upande mwingine Mgunda alikuwa anaonyesha kwamba hakupendezwa na kile kitendo ambacho Ally Kamwe aliweza kukifanya katika viwanja vya Zakhem pale Mbagala jijini Dar es Salaam, kwa maana kwamba Andazi ni bora kuliko Juma Mgunda. Kwa hiyo kwa upande mwingine hiko ndicho kilichojiri kwa Yanga kupoteza mara baada ya kucheza mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.